Na serikali imeweka utaratibu wa kupata vibali kama unataka kufanya biashara hii, kuanzia kukusanya, kusafirisha mpaka kuchakata au kusafirisha hata nje ya nchi. Kibali cha biashara hii kinasainiwa na waziri mwenye dhamana ya mazingira tu na sio mtu mwingine. Kwa hiyo yeyote anayetaka kufanya biashara hii lazima awe na kibali halali ambacho kimesainiwa na waziri moja. Lakini vile vile anayesafirisha lazima awe na tracking document, document ya ufuatiliaji. Na hii lazima anaacha nakala anakochukua mzigo na anaacha nakala anakopeleka mzigo, na yeye atabaki na nakala zake, ili iwe rahisi kwa serikali kufuatilia, kuhakikisha kwamba hii biashara inaenda vizuri, hamna miundombinu ya serikali inayoharibiwa ama inayoibiwa, wala hakuna nyara za serikali zinazopotea kwa sababu.
Lakini kabla ya hapo nilihoji kwamba vipi kuhusu leseni, wakasema kwa mzigo kama huu na sisi tunapakia gari zaidi ya tatu, haiwezekani tukawa hatuna leseni. Hivi hapa tulipo tukishapakia kuna siku moja ambayo tutaitumia kwa ajili ya kufuatilia vibali. Kwa hiyo baada ya kuwa tayari wanataka kuondoka, nikauliza, wakasema ndio, barua ya polisi tunayo, kila kitu tunacho na haina tatizo. Na hata walipofika Mlandizi, mimi ndo niliotoa ushirikiano wa polisi, sio kwamba nani, mimi ndo niliotoa ushirikiano wa polisi. Nikaambiwa kwa maelezo niliyopewa mimi ni kwamba dokumenti zote ziko vizuri.
Habari tosha kuonyesha kwa watu bado hawataki kuzingatia sheria za nchi ambazo zimewekwa na mamlaka zinazohusika. Tuliomba wenye magari msikubali kubeba mizigo bila kujua utaratibu wa kubeba mizigo ya taka hatarishi, lakini bado haya yanaendelea, na yakiendelea na adhabu zitaendelea kuchukuliwa. Kwa mimi naagiza meneja wa kanda ya mashariki ya NEMC kutumia taratibu zote za kisheria ambazo zimeainishwa kwa mzigo ambao unakamatwa bila kufata kanuni na taratibu za kisheria. Kwa hiyo kuanzia sasa endelee na taratibu zenu za kisheria ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na hatimaye maamuzi ya kisheria kwa mujibu wa vifungu vya kisheria na makosa yaliyofanywa zizingatiwe. Hata malighafi pamoja na malighafi ambayo iko nchini Tanzania ya Mchuchuma, hivi karibuni serikali inaandaa mkakati maalum wa kuweza kuanza kutumia chuma chetu ili viwanda viweze kushika kusimamia na kuhakikisha uchumi wa kati, na tunakwenda uchumi wa juu zaidi ya kati, tunafanikiwa Tanzania. Kwa hiyo maagizo yaliyotoa ni haya: vyombo vya ulinzi, watu wa railway, mamlaka zinazohusika zije zikague miundombinu hii na wajiridhishe kwa ni ya kwetu au sio ya kwetu.